Usiku wa kuamkia leo, wakazi wa soko la Kaplolo eneo la Moiben kaunti ya Uasin Gishu waliamkia butwaa, makazi yao na vyumba vya biashara vikisalia kuteketezwa na moto.
Wakati nilitoka nyumba kuangalia juu nikaona moshi. Nikatoka kwa ploti nikakuja nje kwenda kupata mahali moto ilianzia, imeshika nyumba kabisa.
Moto huo ambao chanzo chake hakijabainika hadi sasa umewaacha zaidi ya familia 50 hoi bin taabani wasijue la kufanya.
Vitu mingi kweli tulipoteza. Hakuna mtu aliokoa kitu hata moja. Hakuna mtu mwenye alijaribu kuokoa zile vitu zenye zilikuwa kwa nyumba. Na wengi wetu ukituona hivi, wengi sisi ni mazingo. Aswa hata mimi ninajitegemea kwangu na watoto, ninasomesha, sina mume.
Jana wakati ni hii kitu ilitokezea, najaribu kuzima moto ikashindikana, mpaka hata masimu, hata simu yangu iko ndani, simu ile nimenunua juu jana yote iliisha. Sasa wakati mimi najaribu kuzima, vijana wakasukuma mimi ndani, akapeleka mimi mpaka shule huko ng'ambo, mpaka saa kitu kama saa 4 wakati moto iliisha, ndio nikarudi. Sasa walichunga mimi jana usiku yote mpaka asubuhi.
Wakazi hao sasa wanaomba ufadhili kutoka kwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yawasaidie warejelee maisha yao ya kawaida.
Sasa mimi nasema mimi sina maneno mengi. Vitu ile nilipoteza kwanza biashara kwanza ni vitu karibu 500,000.
Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo.